Kama ndo kwanza upo na sisi hapa, jua kwamba ni Wake Up Media, na leo tumehama kutoka kwenye music kidogo, tumeamua kuja kwenye filamu. Tupo na washikaji hapa kutoka Thebest. Tunapiga story moja mbili tatu hapa kuona nini ni nini, kuangalia maisha yanaendaje. Usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu, comment pia, lakini share na wana kuona kipi kinafuata huko mbele. Share kwenye magroup mengi uwezavyo mpaka tutoboe, au sio?
Ambayo tunafanya kitu tofauti tofauti. Tulikuja na Penzi la Kivuli kwa tofauti sana na runinga, mwenyewe uliona. Kwa hiyo kama tukija na nyingine itakuwa ni tofauti sana na runinga. Sawa? Kwa hiyo tutegemee mambo makubwa yanayokuja. Hicho labda nijibu kwa hivyo.
Okay, mimi namalizia na maswali mawili ya mwisho kabisa ili tuweze kufunga kabisa mjadala wetu siku ya leo. Tayari mmeshafanya kazi nyingi, lakini pia kuna project ambayo mmesema zipo mezani na watu wanazisubiri kwa hamu sana. Ni swali langu la kwanza kama director, nitamani nijue ni wasanii wangapi ambao una wish maybe labda mimi nikifanya na fulani na fulani tunaweza kutoa kitu ambacho kinaweza ikatoboa na ikafika mbali zaidi na hiki tunachokitegemea. Ni labda ni wasanii wa gani ambao unahisi labda unaweza ukafanya nao lakini hawapo kwenye kundi lako? Na swali langu la mwisho pia ni neno gani la mwisho la kuambia mafans na mashabiki ambao wanawatazama kwenye Wake Up TV Online?
Labda nizungumzie kwa kambi ambayo tumeiweka sisi kwamba ina wasanii wengi ambao kiukweli, kwa sababu ili uingie katika kundi sawa, tunafanya kambi kwa mazoezi kidogo sawa, tunachukua, ukiona ume improve tunakuleta sawa. Kwa hiyo labda rudia tena swali nilijibu kwa ufasaha zaidi.
Ya, unahisi ni nani ambaye ukiwa naye kwenye kazi unaweza ukafanya vizuri na wewe mwenyewe ukiwa una perform unaona yes. Kuna
Yani ambao wako nje ya Thebest, lakini wako kwenye makundi mengine, lakini unatamani labda wangekuja tungetengeneza kitu kikubwa kabisa hapa ambacho kiukweli Tanzania hii watu wanaweza ikatikisa.
Kama nilivyokuambia tu kuwa tuna kambi ambazo tunazozifanya sawa, na zile zinakuza vile vipaji, ni kama academy kwetu. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni academy na vinginevyo sawa, ila sisi tunaita kambi kama hivyo. Kwa hiyo kuna wasanii hao, pia kuna wasanii ambao wanapatikana katika makundi kama ulivyosema, si tu makundi, hata zile kambi zetu zile za wale wasanii, kuna wasanii wazuri ambao tutawapromote na watafanya kazi zaidi. Pia kwa wengine kuna watu kwa makundi kama la Wabishi, kuna watu ambao kadhaa wako kule unaweza ukafanya nao kazi. Kuna mtu kama Elias, sijui namuita Elia. Ya, kuna mtu kama kutoka kama kuna kundi fulani lingine, kuna mtu anaitwa Samson. Ya, wako wengi, kuna Salehe, wako wengi. Yani nikisema ni explain hapa ni wengi zaidi. Lakini kuachana na hao, wapo watu ambao washafanya kazi zaidi na ndoto ya kufanya nao kazi. Kwa mfano kina Gabo Zigamba. Mnaangalia mimi ni mshabiki wa mkongwe Ray sana. Yaani mimi ukiniuliza nani, mimi nasema Ray. Kiukweli huwa na ndoto kufanya hata kazi na Ray. Yaani leo ukinitoa kwenye ndoto, oya mwanangu, mimi kuna kazi mpya hapo. Sema mmoja, unataka kufanya nani? Mimi nitasema nataka kufanya na Ray. Usiniulize kwa nini. Kwa hiyo kwa mfano Ray hayupo kwenye kundi langu, sawa? Yuko huko na ni msanii mkubwa. Lakini ni mtu ambaye yuko nje na kundi langu. Kwa huyo na nini, wakina Gabo nini, wakina Madebe Lidai na wengineo, wote na ndoto kufanya nao kazi, na kazi zangu ninazojiamini kwamba mimi nikiandika, mimi sio director tu, mimi ni mwandishi, labda hii niliweke wazi, sawa? Mimi ni mwandishi wa story na story zangu huwa naandika kwenye vitu vikubwa zaidi. Kwa hiyo kwa wale wote walioko nje, kama nilivyokuambia, wasanii wakubwa na wasanii wengine ambao kwenye makundi makundi kama tumejitengenezea sisi, wote wanaweza kufanya kazi kubwa kutokana na story nilizonazo. Kwa sababu mimi ninapoandika najua hapa na mtagi fulani, nikimchukua fulani itakuwa vizuri, nikimchukua mtu fulani itakuwa vizuri, nikimchukua mtu fulani itakuwa vizuri zaidi.
Okay, anything kama una neno la mwisho la kuambia mashabiki na mafans ambao wanawaangalia sasa hivi?
Okay. Kabla sijazungumza jambo la mwisho au neno la mwisho, pia niweze kuchangia kwa swali ambalo umemuuliza director mwenzangu. Thebest kama Thebest, tuna kama ni mfuatiliaji sana wa kazi zetu, ni watu ambao tunajivunia sana kutoa kitu kipya. Kwanza kazi, pia na cast ambazo ni wasanii haswa kwa machipukizi. Sisi tuna, yani siri yetu sana ipo kwenye machipukizi. Na ndio maana Thebest mara nyingi unaona nikija na kazi hii nakuja na mtu mpya. Sawa? Kwa hiyo ni kitu ambacho ni labda director alisahau kukizungumza, yani nikikazie kwa hapo kwamba sisi tunapenda sana kufanya kazi na watu wapya.
Kwa sababu industry yetu ya sanaa ya igizo kwa mazingira yetu haya yalikuwa asilimia nyingi sana ilikuwa ikubaliki, lakini kwa sasa hivi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba inakubalika, na ukimfuata mtu ukamwambia kwamba bana nataka nifanye nawe kitu moja mbili, anaweza akakusumbua, lakini siku ukija kumuonesha kwamba ukweli uko hivi na ukaja ukamtangaza, sawa, yani anajikuta anakuwa mkubwa, sawa eh? Kwa mfano kama tukizungumzia kama vile alivyouliza swali kama Warda. Warda alikuwa ni mwangaliaji tu na ni binti ambaye mara nyingi sana alikuwa anakuja kwa assist mazoezi, sawa, anakuja anaangalia nini hivyo. Ukimwambia vipi unaweza kufanya, mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo, sawa, mazingira yangu yananikataza mimi kufanya vitu kama hivyo. Lakini tulivyoenda tukaenda, kitu tulichokuwa na kitoa na kiona kika kinamvutia zaidi na zaidi zaidi na zaidi, mpaka akaja kujikuta anapenda. Kwa tulivyokuja kumuingiza kwenye kazi ilikuwa sio mgumu sana. Kama ulifuatilia Jumba, Warda alikuwa ni mmoja kati ya maakta ambao walifanya vizuri, na kati ilikuwa ni movie yake ya kwanza. Na nikizungumzia kwenye mazoezi, ni mtu ambaye hakufanya mazoezi siku nyingi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba nitaka kuzungumzia kwamba Thebest tuna mfumo wa kuja na vitu vipya, kasti, wanawake kama vile mlivyozungumza. Na labda niende kwenye swali. Neno langu la mwisho la kuambia watazamaji ni kwamba Thebest ni watu ambao tunapenda sana support. Ya, tunapenda support kama tulivyozungumza hapa, tuna management, na mtu akihisi kwamba Thebest ni watu ambao wanafanya vitu vizuri na anaweza kuwa na mchango sio wa kifedha, hata kimawazo kwamba mkifanya hivi mnaweza mkaendelea. Mimi ningeomba kitu kama hicho kiwepo sana. Mimi napenda sana kushauriwa, napenda sana ndo nini niseme, labda kukaguliwa, kuelekezwa ya. Mimi napenda sana kitu kama hicho. Kwa neno langu kuongezewa mawazo pia ya vitu kama hivyo. Mimi napenda sana. Kwa hiyo kwa mashabiki zangu naweza nikasema kwamba wawe ni wengi wa kutuchangia mawazo kwenye kile tunachokwenda kukifanyeje, kukiachia. Nafikiri jambo langu la mwisho ni hilo.
Okay, nafikiri hii ni Wake Up TV Online na leo tulikuwa na Thebest, kundi bora kabisa la filamu hapa, na naamini kwamba kama Wake Up TV Online inaangaliwa na watu zaidi ya milioni 2 ambao watakwenda kuwatazama on YouTube, na nafikiri mtakwenda kupata, umesema mna management, kunaweza kujitokeza watu wote ambao wanaweza kumanage, eh? Nafikiri kama ni simu labda watawa contact kwenye, watatafuta kwenye akaunti zenu za WhatsApp, yeah, Instagram and Facebook, vitu kama hivyo. Lakini pia kama labda una neno lolote la kuambia Thebest, unaweza ku comment hapo chini, tutaweza kuwapata na tutaweza kuwapa contact zao moja kwa moja. Lakini pia cha kumalizia ni kwamba mimi naitwa Mrisho Brown, your presenter. Nyuma ya kamera yupo Donat Kyambala, nilikuwa na mwingine anaitwa
Raston 4G aka Mzee Baba.
Hii ni Wake Up TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kumbuka kwamba tunakuthamini, tunakupenda. Hii ni ya kwetu sote.
Shout out.